Ndiyo, kwa majina naitwa Mendrad Shem Nziku, ni mkulima wa parachichi na toka katika kijiji cha Ng'anda kilichopo wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe.
Tuambie pengine kuhusiana na kilimo cha parachichi sasa hivi, mwezi wa kwanza kabisa wa mavuno huwa ni mwezi wa ngapi na mwisho wake huwa ni mwezi wa ngapi?
Asante ndugu mwandishi wa habari. Kilimo cha parachichi mavuno huwa mara nyingi tunaanza mwezi wa pili na tunaishia mwezi wa nane. Kama hivi unavyoona tayari matunda tumeshavuna na sasa hivi tayari tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya kuhudumia kwa maana ya mavuno ya msimu unaokuja. Kwa sisi zao la parachichi kwa kweli tuna tunza kama unavyoona matunda haya yalivyozaa hapa kwa ajili ya 2021.
Shika kidogo mic. Hapo hapo. Hebu tuambie sasa, mpaka sasa hivi mnazungumziaje mavuno ambayo mmeyapitia tangu mwezi wa tatu mpaka mwezi huu wa nane ambao kitakwimu unaonekana ndo mwisho, ni mwezi wa mwisho kabisa katika mavuno na kuanza kusubiri msimu mwingine mpya?
Asante. Kitakwimu kimsingi zao la parachichi limetunufaisha sana wakulima wa Njombe, hasa wa kijiji cha Ng'anda, kwa sababu kama unavyoona ndugu mtangazaji, tumeshavuna, watu sasa hivi tayari wameshapata mafanikio makubwa, watu wamejenga nyumba za kisasa. Hata mimi kama katibu kwenye kikundi hiki, mafanikio niliyoyapata tayari nimeshajenga hata nyumba ya kisasa nayo, japo sijaimalizia lakini tayari ninayo. Kwa hiyo hii hali ina maana wakulima wengi wa kijiji hiki cha Ng'anda kupitia zao la parachichi tayari wameshapata mafanikio makubwa. Mavuno mwaka huu kwa kweli yalikuwa wastani kutokana na barafu mwaka jana ilikuwa imetuathiri kidogo, lakini pamoja na kuwa mavuno yalikuwa sio makubwa sana, lakini wakulima wamepata mafanikio makubwa kwa sababu bei tuliyouza tumeuza bei kubwa sana. Kwa sasa hivi tumeuza kilo shilingi 1500 na yale ya mwisho mwisho yale madogo madogo tumekuja kuuza kwa bei ya shilingi 1000 moja kilo. Kwa hiyo kimsingi wakulima tumepata faida. Tuseme wakulima wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini sasa hivi wameshaamka. Kila mmoja ambaye yupo kwenye mikoa hii anafikiria kupanda parachichi, isipokuwa changamoto watu walio wengi walikuwa hawaelewi waanzeje. Lakini baada ya kuwa tumepeleka bidhaa ya miche ya parachichi katika maonyesho ya Nane Nane, kwa wakulima walio wengi wamehamasika na kuona kumbe wakiingia kwenye kilimo cha parachichi wanaweza wakatoka pale walipo wakasogea hatua nyingine, kwa maana ya kuwa na maisha bora kuliko waliokuwa nayo huko nyuma kabla watu hatujaanza kulima parachichi. Kwa changamoto kubwa pengine niliyoiona mimi baada ya kuwa Nane Nane, yani wakulima wengi sana wanapenda kilimo cha parachichi, lakini elimu ya kilimo cha parachichi haiwafikii. Kwa hiyo kupitia maonyesho ya Nane Nane tumejitahidi angalau kwa wakulima wenzetu kuwapa uzoefu wetu kama wakulima. Kwa unajua kama ilivyo kawaida maonyesho ya Nane Nane ni kwa ajili ya kubadilishana uzoefu wa wakulima na wakulima. Kwa wakulima walio wengi waliotutembelea tumejaribu kuwapa uzoefu wetu, wametuelewa na wameahidi kuingia kikamilifu kwenye kilimo hiki cha parachichi, hususan wa mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini.
Imewaimarisha vipi nyinyi kushiriki kwenye maonyesho haya?
Mimi binafsi haya maonyesho yamenifurahisha kwa sababu kwanza nimepata kujuana na wakulima wenzangu wengi wa mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini, lakini pia nimeona kuna haja ya serikali kuhakikisha wametuandaa wakulima vizuri kushiriki maonyesho kuliko hivi tulienda kama wakulima tu wa kujitolea. Unajua kama mtu naandaliwa, unajua ujipangeje hata namna ya kuwasaidia wakulima wengine ambao tayari bado walikuwa hawajaingia kwenye kilimo hiki cha parachichi. Kwa ni kama tuliondoka tu, lakini nashukuru wakulima wameelewa wengine, lakini na mimi pia nimejifunza kuwa nini kumbe inatakiwa nijiandae kama naenda kwenye kushiriki maonyesho ya Nane Nane.
Mimi naitwa Anofles Ananitse Mligo, ndio mwenyekiti wa kikundi cha wakulima wa parachichi Ng'anda. Asante. Nafikiri umuhimu mkubwa ambao nimeuona kuwa na kikundi cha wakulima wa parachichi ni kwamba ni rahisi kuwaunganisha wakulima na kuweza kupata mzigo mkubwa kwa mara moja. Imetusaidia kwa sababu tunapata mafunzo kwa pamoja, alafu tunafanya ziara kwenda kujifunza zaidi, kufika mpaka kwa mnunuzi wetu kama Bwana Robert Tukuyu.
Tumeweza kwenda kama mnabadilishana mawazo, kuwavuta hata ambao wapo chini kielimu kwamba jamani, tunafanya hivi, tunafanya hivi, na hasa sana kwa kwenda kwenye ziara inawasaidia sana kubadilisha mawazo, kwa sababu mwingine toka nazaliwa hajawahi safiri akaona mambo yanavyoendelea huko viwandani. Ya ndio, kwa sababu mkiwa kwenye kikundi, kwanza kabla ya kuuza mnaongea na mnunuzi, mnakaa pamoja, mnajadili bei, kama hamridhiki bei, mnakuwa na nguvu ya pamoja, lakini kwa moja moja sio rahisi kuweza kushindana na mnunuzi.
Zao la parachichi kwa kweli kwangu limenisaidia sana. Kwa mfano mwaka huu tulikuwa tuna sehemu ya kwetu tulikuwa tunategemea sana viazi kama ni zao la biashara, lakini viazi vimetufanya mbaya sana kama miaka 3 hivi, na mwaka huu tena ndo zaidi. Lakini mara baada ya kuvuna parachichi imenisaidia sana kwenye ada za wanafunzi. Nivutia ni mwaka wa kwanza tumeanza kulima, na mara baada ya kuanza kuuza mwaka huo nao viazi havikuwa vizuri sana. Lakini mwezi wa 8 mwaka huo tulikuwa tunauza kama sio mwezi wa 8 hivi. Wakati huo watu hawana hela kabisa, lakini wale waliokuwa wamelima parachichi, yani tulifurahia sana kuona watu wanapata hela kipindi hicho. Kwa kweli ndio tulivutiwa sana, tukaanza kupanda kwa kasi. Rudia, waliokuwa na nyumba bora wamejenga nyumba nzuri na za kisasa, wameboresha sana nyumba zao. Nimevuta sana, imesaidia sana hasa wamama wajane ambao ninashuhudia na wakanao kama wawili hivi wamefanya vizuri nyumba zao, wameziboresha mara baada ya kuanza kuvuna parachichi.